Ya Dimtendo langu jina, na karibu tena mpenzi mtazamaji katika The Top Stories, na bila kusahau tunaendelea na story yetu hii nzuri kabisa kusisimua, Najuta kujiunga na Freemason. Na story hii inaletwa na mwandishi Kaka Kendi, na hapa tunakwenda kuendelea katika sehemu ya 25. Na leo naomba niwaambie tu kitu kimoja. Tunaendelea katika sehemu ya 25. Ndugu msomaji, kumradhi, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, watu wengi huwa wanaona aibu kusimulia matatizo yaliyowapata, wakihofia kuaibika. Ukweli ni kwamba sio mimi pekee ninayefika kuzimu, bali hata watu wasio na hatia wanapelekwa kuzimu, aidha kishirikina au kwa matakwa yao wenyewe. Moyo ulinienda mbio kwa kasi isiyo ya kawaida, huku mate yakinikatikia kabisa kupita kooni. Nilipokuwa natazama uso kwa uso na Lucifer, ambaye ndiye mkuu wa malusifa wote katika loji zote za Freemason duniani. Domo lake lilikuwa likichirizika damu kwa kuwa ndiyo chakula chake kikuu. Usiogope kama uliweza kunywa damu ya binadamu mwenzio, huku ukikiri kabisa kunitumikia mpaka mwisho wa uhai wako. Iweje leo uniogope? Aliniambia hivyo baada ya kuona mwili wangu wote ukitetemeka kwa hofu kubwa mno. Aliwaita mabinti zake kisha akawaagiza, mpeni nyama huyu aendelee kula. Basi likaletwa bakuli kubwa lililojaa nyama mbichi kabisa mbele yangu. Nilianza kula moja baada ya nyingine huku nikimeza kwa tabu, kutokana na kwamba ulaji wa nyama za hapa ulikuwa tofauti kidogo na ule wa Freemason. Hapa unakula nyama ukiwa na akili zako timamu, tofauti na ulaji wa Freemason ambao unapumbazwa kidogo ndipo uweze kula. Haikuwa rahisi kukataa, na endapo ingetokea hivyo basi ningegeuka chakula cha Lucifer. Usiku kuzimu wote wanakaa pamoja kutazama dunia nzima kama vile tunavyotazama runinga. Tofauti ni kwamba wao wanatazama in wide, kwa upana zaidi. Lakini nilishangaa katika kikao hicho walihudhuria maaskofu, wachungaji na mashehe na hata wale wanaojiita watabiri wa nyota kwa kutumia pete. Katika kikao hiki cha usiku kuzimu, ni lazima kila mtu mwenye dhamana ya kumiliki umma mkubwa duniani ahudhurie. Watu hawa mtawatambuaje sasa? Kwa upande wa maaskofu na wachungaji, wakiwa duniani, pete zao zinazowawezesha kusafiri kwenda kuzimu hawazivai, hivyo ni vigumu kuwajua. Lakini kwa upande wa mashehe wakubwa, mara nyingi wanazivaa pete zao bila uoga, na wakati mwingine wanaingia nazo katika nyumba za ibada. Nikiwa bado ni mgeni kuzimu, Lucifer alizungumzia mikakati mingi katika kuzibadili nyumba za ibada duniani na hatimaye kuwa katika mikono yake. Lucifer alisema kuna baadhi ya wachungaji amekuwa akiwatokea katika maono na hata pia njozi, lakini wamekuwa wakimpinga vita na wakimpiga vita na kumkemea kiasi ambacho ni vigumu kuwaingilia. Basi maaskofu wakuu pamoja na mashehe waliohudhuria vikao hivi walikabidhiwa jukumu la kuwa vivutio kwa wachungaji wadogo na mashehe ambao hawajui lolote. Kivutio cha kwanza ni nguvu za giza zinazotumika kuwaponya waumini wao katika makanisa, ili itasababisha wachungaji au mashehe wadogo wajihisi wao hawana Mungu, hivyo watataka kujua mengi kwa hawa wakubwa zao. Basi vijana wote tulio kuzimu tukapewa kazi za kwenda kutengeneza ngome za Lucifer katika makanisa makubwa duniani. Kazi hii tulifanya katika giza, kwa hiyo ni vigumu kutambua hili na ni vigumu kutambua hili ni kanisa fulani au msikiti fulani. Tulipewa vichwa vya watu ambavyo wakuu hao wa makanisa waliua katika kutoa kafara, kisha kazi yetu ni kuvichimbia chini ndani ya kanisa na kuvifukia. Sio rahisi mtu yoyote au muumini wa kanisa hilo kugundua lolote anapoingia ndani ya kanisa hili. Baada ya kumaliza hayo, tunarudi kuzimu kusikiliza agizo lingine kutoka kwa Lucifer. Hiyo ndiyo kazi ya vijana kuzimu. Kilichonishangaza zaidi kuzimu, ikifika usiku hatulali. Ndiyo kwanza kazi zinapamba moto na wala huwezi kuhisi usingizi. Tunafanya kazi usiku kutwa, ikiwa ni kumlinda malkia wa bahari pamoja na kuwasambaza majini, mapepo katika miili ya watu duniani. Kuna wakati tunakutana na vikwazo vingi duniani na kujikuta tukikimbizwa na makelele ya watu wanaosali usiku. Lakini pia huwa tunashirikiana na viumbe nafsi ambao hawaonekani. Viumbe hawa kazi yao ni kuingia katika mwili wa binadamu na kumsumbua kiasi cha kuwasababishia kujikwamua katika minyororo ya kiungu waliofungwa. Lakini pia viumbe nafsi ambao ni mapepo wapo katika makundi makuu matatu. Kila kundi lina kazi yake na kwa wakati wake. Kuna kundi la mapenzi, ndiyo maana wakati mwingine unasikia mtu ana pepo la ngono. Pia kundi la kuleta tafarani baina ya mtu na mtu, nchi na nchi, au hata kanisa kutokuelewana, hata msikitini kutokuelewana. Viumbe nafsi hao hawana muda wa kurudi kuzimu, maana wana uwezo mkubwa wa kuishi. Viumbe hawa wanapatikana sehemu yoyote duniani, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Wao wana nguvu kubwa tofauti na sisi ambao tunapewa kazi ya kusambaza majini, mapepo Katika miili ya watu. Basi hii ndio mwisho sehemu ya 10, kumradhi, sehemu ya 25. Pia nitawaletea kisa kingine cha kaka mwingine ambaye nimeweza kukutana naye. Kaka huyu aliweza kwenda kuzimu na ana safari yake ya kwenda kuzimu yote atatuhadisia ilikuwaje mpaka akakwenda kuzimu. Na kati kuzimu tunamsikia kaka Kendi hapa akitueleza sio mahala pazuri. Basi hivyo tutakuwa tukimsikiliza kaka huyu na safari yake ya kwenda kuzimu ilikuwaje mpaka akaenda kuzimu, na huku tukiendelea na stori yetu hii Najuta Kujiunga na Freemason. Amdi Mtei, sina la ziada, niseme tu bye bye na wapenda nyote.